Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi asubuhi ya leo na mimi kuwa miongoni mwa wachangiaji kwenye bajeti ya wizara hii mpya ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Kwanza awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kumpongeza kwa maono yake ya kuirejesha wizara hii kama walivyosema waliotangulia, na umuhimu wa wizara hii tumeuona namna ambavyo Mheshimiwa Waziri, nikupongeze Dr. Gwajima na naibu waziri wako na watendaji wote kwa kazi nzuri na mchaka mchaka mliouanza mara baada ya kuundwa kwa wizara hii. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze kwenye mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao unatarajia kukamilika Juni 2022, na kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake, wanatarajia kufanya tathmini ya kina ya mafanikio ya mpango huu. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba inaonyesha mpango huu umepunguza matukio ya ukatili kwa wanawake na watoto, lakini Mheshimiwa Spika, ninadhani kuna haja kama taifa kujipanga kuangalia namna gani ya kushirikiana pamoja na wizara na serikali kupunguza matukio ya ukatili. Mheshimiwa Spika, ukiangalia takwimu zinatisha. Kwa Januari 2019 mpaka sasa matukio ya ukatili jumla yake yalikuwa kama 29,000, lakini miongoni mwao matukio ya kubakwa kama 19,000 ni kama 70%, na katika hayo yaliyofikishwa mahakamani ni kama 75%. Kwa hiyo unaona yapo baadhi ya matukio pia yafikishwi mahakamani, lakini yaliyohukumiwa ni kama 67%. Kwa hiyo naunga mkono kama alivyosema mmoja wa wachangiaji kwamba tatizo hili ni kubwa, na katika moja ya changamoto hasa ya matukio ya kulawiti watoto wa kiume zaidi ya 3,000 kati ya 3,260 94%. Pamoja na maendeleo yanayofanyika, serikali inafanya vizuri kwenye sekta mbalimbali, lakini sekta hizo maendeleo haya yanaweza yakawa hayana maana kama tunaandaa kizazi cha watoto wengi wanabakwa, kama tunaandaa kizazi cha watoto wa kiume wengi wanalawitiwa. Kwa hiyo naiomba sana serikali, nilikuona Mheshimiwa Waziri Gwajima unavyoshirikiana na wizara zingine, mfano mambo ya ndani, mfano Wizara ya Katiba na Sheria, kama pana mapungufu mbalimbali ya kisheria, kwa sababu adhabu ya miaka 30 ipo, kifungo cha maisha ipo, lakini haipiti wiki hujasikia tukio la kubakwa, kulawitiwa, vitendo na vipigo. Na kinachosikitisha zaidi, matukio haya sasa yameambukiza ndani ya familia. Unamkuta baba anabaka watoto wake, baba analawiti watoto wake, mjomba, kaka. Nadhani tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe na viongozi wa dini muendelee kukemea haya matukio, lakini sambamba na hayo jamii, wazazi hasa wanawake, tutafakari na tumrudie Mwenyezi Mungu na tutafakari namna ya malezi ya vijana wetu. Nalisemea hili kwa uzito kwa sababu na kwa hisia kubwa tunaanza kuwa na hofu. Unapokuwa na watoto wa kike, wa kiume, umwamini hata jirani, umwamini mme wako, umwamini ndugu yako, tunaenda wapi? Kwa hiyo naiomba serikali hata pale tunapokuwa na tafakuri au tulete adhabu zaidi, tunaanza kufikiria au hawa wanaume tufanyeje, au waasiwe. Nadhani tunazidi kuangalia, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nadhani tunaomba Watanzania, hebu tuangalie, hebu tutathmini kwa nini kila siku matukio yanajitokeza. Tuiombe mahakama iende kutenda haki. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia hotuba pia ya wizara hii pamoja na mambo mbalimbali, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mama Shali, ipo upungufu mkubwa wa watumishi. Naiomba serikali, tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais, hata jana zimetangazwa ajira zaidi ya 1,000 na amekuwa mama ambaye anatoa ajira, amevunja rekodi, lakini tunamuomba kwa dhamira yake namna gani anavyoguswa na matukio ya ukatili wa kijinsia, aitazame wizara hii ya maendeleo ya jamii kuweza kuipa kibali mahususi kwa ajili ya maafisa maendeleo ya jamii ambao kuna upungufu wa zaidi ya 43%, lakini kwa maafisa ustawi wa jamii ambao kuna upungufu zaidi wa asilimia zaidi ya 90. Hawa maafisa ndio watakaosaidia kuelimisha jamii namna gani katika sekta mbalimbali, lakini kuongoza mapambano.
Dhidi ya ukatili wa kijinsia cha wanawake na watoto. Lakini sambamba na hilo, naomba nichangie kwenye upande wa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameunda kamati ya kumshauri masuala ya kijinsia, lakini sambamba na hilo kuchagua eneo mahususi la haki na uwezeshaji wa wanawake. Na tumeona kwenye masuala ya haki hivi karibuni mtandao wa haki umempa tuzo, naona ambavyo alivyoanza. Lakini kwenye masuala ya uwezeshaji wanawake tunamshukuru sana kwa kuendelea kusimamia halmashauri zetu kutoa mikopo ya 10%, lakini kuelekeza kwenye miradi ya kimkakati. Nasimama hapa kuishukuru uongozi wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote. Mkoa wetu umetoa zaidi ya bilioni 9, lakini kwa mwaka huu wa fedha zaidi ya bilioni 3. Mheshimiwa Gwajima, ulikuja katika mkoa wetu, umeona namna gani pia tumejipanga kwenye majukwaa ya uwezeshaji. Tunayo majukwaa 1700 tumeshayasajili, tunaelekea kuunda kiwanda, tunaelekea kutoa mchango kwenye jukwaa la uwezeshaji wanawake uchumi kitaifa, na jitihada zote zimechangiwa na kiongozi wetu mahiri katibu tawala wa mkoa Injinia Mwanaasha, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapa nafasi wanawake mahiri wakiwemo mawaziri, manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi. Sisi wawakilishi wa wanawake katika maeneo mbalimbali tunaona kazi zao, tunatembelea miradi, tunaona namna wanavyochakalika. Kwa hiyo naomba hizi muongozo unaoandaliwa wa jukwaa la namna ya kujisajili majukwaa uendelee. Tuna matumaini makubwa kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi na fursa anazitafuta Mheshimiwa Rais. Wanawake wamejipanga vizuri kuzisubiri, na kwa kweli kama kuna wakati wamepata ari zaidi ni wakati huu ambapo pia Mheshimiwa Rais mwenyewe Mama Samia anaongoza kwa mfano, na ndio maana amekuwa miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi hapa duniani, na tumeona kazi yake ambayo imepitia katika ushawishi wake kukubalika katika siasa za kimataifa, siasa za ndani ya nchi, maridhiano na kazi inayoendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuwashukuru sana wizara hii. Tunakuomba Mheshimiwa Gwajima, tumekuwa unapambana na Panya Road, wizara yako ni mtambuka. Tunakuombea upate watumishi wengi zaidi. Namshukuru naibu waziri na katibu mkuu, lakini pia swala la wamachinga mnavyolisimamia na ujenzi wa masoko mahususi haya, tunaipongeza mkoa wa Dodoma na mikoa yote mwingine, Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, namna ambavyo wanapanga wamachinga, na tunawaomba wamachinga hususani wamachinga wa kike muwe na imani na serikali hii inajipanga ili muweze kukaa maeneo mazuri kutoa mchango wenu.
Kengele ya pili imeshagongwa Mheshimiwa Subira, asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba kushukuru, naunga mkono hoja. Asante sana.